Hii ni kesi ya uhujumu uchumi namba 40 ya mwaka 2020, na katika uamuzi wake hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hii Fadhil Mbelwa anasema kilichofanywa na jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Aisha Bade ni kufuta zoezi zima la makubaliano ya kukiri kosa lililofanyika mnamo Aprili 27 mwaka 2021, na hivyo hati ya mashtaka inayotumika sasa dhidi ya mshtakiwa Peter Madeleka ni ile yenye jumla ya makosa 10 ambayo miongoni mwao ni kosa la utakatishaji fedha ambalo halina dhamana kisheria. Baada ya uamuzi huo, nje ya chumba cha mahakama nikazungumza na jopo la majaji wanaomtetea wakili Peter Madeleka, ambapo wakili kiongozi katika jopo hilo Boniface Mwabukusi akaeleza nia ya kukata rufaa katika mahakama ya juu ili mteja wao aweze kupata dhamana.
Tunakwenda mahakama ya juu ili kudai haki yake ya dhamana. Tunaamini swala la charge sheet ni swala la kisheria na kuna msimamo kabisa wa kisheria kwamba ni kwa namna gani pale tayari unapokuwa umefanya charge sheet, umefanyia marekebisho, ile charge sheet nyingine ina cease kuwepo. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba subsequent charge sheet ndio charge sheet halali iliyoko mbele ya mahakama na si vinginevyo.
Julai 31 mwaka huu, jopo la mawakili wanaomtetea wakili wa kujitegemea Peter Madeleka lilitoa ombi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuhusu mteja wao kupata dhamana, ombi ambalo lilipingwa vikali na mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa naye wakili Upendo Shemkole. Na Agasti mosi mwaka huu mahakama imetoa uamuzi mdogo kuhusu kutupilia mbali ombi la wakili Peter Madeleka kupata dhamana, ingawa upande wa utetezi nao unasisitiza kwamba utakata rufaa kuhusiana na uamuzi huu. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.